Ni tumaini langu utakuwa umesubscribe hapo Bongo Plus TV kwa ajili ya kupata burudani kila tunapopata time. Tunakutana katika Maskani Janja. Mimi naitwa Lil CK na kuwa na wageni kila siku, lakini pia tutakuwa na burudishana wote. Shout out kwa kameramani wangu D Adeleke kwa kuhakikisha tunang'aa freshi, na bila kupoteza wakati, ladies and gentlemen, I present to you Princess T.
Ah, yeah, Princess T.
Yeah, Princess T ni moja kati ya rappers wa kike nchini Tanzania ambao wameamua kujisweka huku, kuamua kuja kupambana na wakina Rosa Ree, wakina Chemical, wakina Frida Amani na watu wengine ambao wanafanya hip hop kwa upande wa wanawake. So today tutapiga story nyingi sana kuhusiana na muziki wa hip hop, lakini pia kwa kiburudani kiujumla tutakuwa tunaongelea mambo ambayo yanaendelea katika burudani na Princess T. Princess T, karibu sana bwana.
Ah, yeah. Thank you, bro.
Nimesikiza ngoma yako ya kwanza Napambana, moja kati ya ngoma kali ambazo nimesikiliza kwa wadada wanaofanya hip hop.
Mm-hmm. Yeah.
By the way, kuna chorus pale nzuri sana imefanywa na Beka Title.
Yeah, Beka Title, my brother.
Naua sana chorus. Amefanya ngoma yako iwe na thamani kubwa.
Of course, na ni kitu ambacho namshukuru sana kwa sababu ameonyesha kujali, kwa sababu kwa msanii wa level zangu kukutana na brother kama yule legend alafu akakuelewa na hamjaifanya kibiashara, it's just support yake tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho na appreciate sana na namshukuru. Yeah.
Kabla ya kufika mbali sana, mlikutana wapi na Beka Title mpaka mkasema mfanye?
Beka, actually Beka tumekuwa tukifahamiana siku kadhaa nyuma, si kwamba tulikutana tu kwa sababu ya hiyo kazi, lakini nakumbuka siku hiyo nilikuwa studio pale Sinza kwa Trunem.
Yeah.
Nikawa nimefanya hiyo kazi na nikamwambia Trunem, unahisi hapa kuna kitu gani kimemiss labda, kwa sababu kwanza hiyo ngoma tulifanya moja kwa moja, ni verse 1.
Yeah.
Ina verse moja, only single verse. Yeah, kwa hiyo nilipoifanya hiyo nani Trunem akaniambia no, mi naona kama kuna something imemiss hapa.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia kwamba unaonaje tumcheki Beka alafu tuone kwamba itakuwaje hapa. Kwa hiyo akamcheki Beka na bahati nzuri alikuwa hayuko mbali sana, akaweza kufika na uzuri pia zaidi alikuwa ananifahamu kabla ya hicho kitu. Kwa hiyo akafika akasikiliza kitu pale akasema ya naweza kufanya kitu. Kwa hiyo akaweka chorus na akanishauri pia isiwe ya verse moja moja kwa moja. Kwa hiyo tukakata pale, producer akaangalia anakatia wapi ili iweze kugawanyika iwe verse 1 and 2. Na Beka akaweka chorus yake, tukaona ni nzuri.
Ngoma kali. By the way,
Na by the way hiyo nilishaifanya mara ya kwanza, nilifanya mara ya kwanza mwenyewe hiyo nyimbo.
As a single kutoka kwako mwenyewe.
Nikaweka na chorus mwenyewe, lakini baadaye nikataka kuifanya kiutofauti kidogo.
Uliitoa pia? Au?
Ya, nilitoa pia, lakini ilikuwa haijaenda mbali sana. Unajua bado ilikuwa kufuatiliwa bado.
Yeah.
Kwa hiyo haijaenda mbali sana. Kwa hiyo hii ndo naichukulia kama official.
Okay. It's a good track. By the way, unaweza ukaicheki pia I mean YouTube. Nadhani pia kwenye platform zote za muziki inapatikana, sio?
Yeah, true.
Napambana by Princess T na Beka Flavour. I mean Beka Title.
Beka Title.
Beka Flavour tena. Sawa.
Yeah.
Tumeongea sasa mwanzo kwenye ufunguzi, unaweza ukajitambulisha mwenyewe.
Kama tulivyosema, naitwa Princess T, ni upcoming female rapper wa hapa Tanzania. Yeah, ijapokuwa pia nafanya na mziki tofauti, sio kwamba nimekaa kwenye rap tu. Nafanya na mziki wa aina nyingine na nyimbo zingine za tofauti kidogo na hip hop.
Like, okay.
Kuna magoma singeli hapana.
Singeli. Ufanye singeli.
Bado sijagusa kwenye singeli, lakini na vitu na mapiano na ngoma zingine zingine tofauti, kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo
Tukiona ladha tofauti.
yes, yeah.
Tuna ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
I say ngoma hazina idadi.
Umeandika sana.
Naandika sana. Ukizingatia mwandishi ni mimi mwenyewe, kwa hiyo ninapokuwa sina ratiba yoyote, nakaa nachora tu mzee.
Unakaa unachora.
Kwa hiyo magoma yako mengi sana.
Na umerecord pia.
Yeah.
Yeah, nimerekodi pia, nina ngoma za peke yangu, nina ngoma za kolabo na wasanii wa kati, wasanii wakubwa, kwa hiyo kazi zipo kwa kifupi.
Upo kwenye I mean management ama unajisimamia mwenyewe?
Bado sijapata management, lakini nina supporters, nina watu wa kunisapoti. Lakini bado hatujafikia kwenye kuwa na management kama management. Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo ni kama una push sana mwenyewe.
Of course.
Nice, good. Yani ni kazi nzuri. Tukiangalia pia kwa Kideo, nimeona Kideo pia
Of course.
umejitahidi sana. Yani nimekuuliza una management nikiwa naamini kwamba labda management imehusika kwenye mambo ya video. So ile ni nguvu yako mwenyewe na watu ambao wanakusupport nyuma.
Yeah, ni nguvu yangu na watu ambao wanaelewa ninachokifanya, kwa hiyo wananishika mkono. Ijapokuwa na wao pia wameona bado hawajafikia ile level ya kujiita management, kwa hiyo nawashukuru pia uwepo wao ndo unafanya na mnaona nafanya vitu vyote hivyo.
Wasanii wengi especially ni upcomings waga wanafikiria labda wanatakiwa watoe sana audios.
Yeah.
Anaona kama akitoa video ata waste money labda kwa sababu bado hajaenda viral kiivo. Alafu pia anahisi labda watu wanataka zaidi kumsikiliza kuliko kumuona. Wewe kwa nini ikakuinspire ukasema let me ni drop na video pia?
Mimi niko kwenye kujitangaza na siamini sana kwamba audio peke yake inatosha kuwafikishia watu kitu ambacho unakuwa uko nacho.
Yeah.
Kwa hiyo kama ukifanya audio itaishia tu kwenye digital platform zako, hizi za audio, za kuweka audio.
Yeah.
Itaishia labda kwenye nani, lakini kama ukifanya na video, unajua uhai wa nyimbo ni video mzee. Unaweza ukafanya nyimbo alafu usifanyie video ukawa umeiua, lakini ukifanya video unakuta mwingine kwa kupitia uzuri wa ile video anapenda kukufahamu zaidi.
Akapenda pia unachokifanya.
Yeah.
Okay, that's good. Nimependa hiyo. Mnaofanya audio peke yenu jamani, Princess T anawaambieni, eh? Video pia ni kitu fulani muhimu kinoma noma.
Yeah.
Sawa. Kwa upande wa hip hop, umeanza kufanya hip hop kwa muda gani sasa hivi?
Hip hop nimeanza muda mrefu kidogo. Yes, hip hop nimeanza rasmi kabisa 2017.
So hip hop ni culture. Ya kitambo kidogo.
Yeah. Kulikuwa na shindano fulani pale, kwa hiyo nikaenda nikashiriki, bahati nzuri nikashinda, kwa hiyo ndo safari yangu sasa ikaanzia hapo.
Rapa gani unamkubali sana kwa upande wa kike?
Kwa upande wa wanawake wapo na wakubali karibia wote.
Mbona kama umejitoa kwenye ngoli?
Napata ugumu kidogo kwenye kumention majina kwa sababu kila
Na kuna ule ambaye unamsikiliza kinoma, yani ukisikiza unasema yeah, this is a rap.
mimi nawasikiza wote mzee wangu, maana kuna kitu anaweza akawa nacho huyu alafu mwingine asiwe nacho, lakini huyu ni mkali na huyu mkali kwa engo yake. Kwa hiyo mimi nawasikiliza wote.
Wote kabisa.
Yeah.
Unatamani kufanya kazi na nani kwa upande wa wanawake wanaofanya vizuri?
Kwa upande wa wanawake napenda sana siku moja nikutane na Rosa.
Rosa Ree, eh?
Of course, Rosa Ree I say ni mtu ambaye I wish siku moja nitakuja nifanye naye kazi.
Chemical.
Chemical pia, yeah, kama nilivyokuambia kila mmoja na ladha yake. Kwa hiyo Chemical pia, na nafikiri tutafanya pia dude moja la pamoja, nitamweka Chemical, nitamweka Fifi humo ndani, nitamweka Rosa, yeah.
Kwa upande wa wanaume inakuwaje?
Kwa upande wa wanaume, actually nimeshafanya kazi na Country, bado sijaiachia.
Okay.
Nimefanya kazi na Blue, bado sijaachia. Nimefanya kazi na Baddest, bado sijaachia. Lakini pia na kiu kubwa sana ya kufanya kazi na Conboi na Lunya.
Bwana, kumbe tuna kazi nyingi ndani eh?
Yeah, bado tuna kazi nyingi sana kama nilivyokuambia. Na collab nyingi sana na zingine bado tuko kwenye maongezi ili tuweze kuzifanikisha.
Okay.
Ndio maana nimeshindwa kuzimention hapa, lakini zipo.
Okay. Wanasema sasa hivi kama rap ya bongo hivi watu wana, hakuna rappers bongo bana. Ni wale watu wanakuja na majivuno alafu wanapotea. Kwa mfano, tukizungumzia rap ya Marekani, nikisema niende kwenye upande wa Marekani, rappers nchini Marekani waga wanafanya kazi zinadumu sana, zinaishi.
Yeah.
Mpaka leo tunasema legend wa hip hop ni Tupac.
Wakina B.I.G, unaona wakina Dr. Dre, wakina Snoop Dogg. Ni watu ambao hata muziki sasa hivi sometimes waga hawafanyi, wengine wameshafariki.
Yeah.
Kwa Tanzania ukizungumzia hip hop unaweza kusema labda Ngwea, unajua ni vitu kama hivyo. Ila ukija kwenye new school hapa ni kama vile unasuasua kwamba mbona kama ana rap hivyo.
Yeah.
Kwa upande wako unichukulieje hip hop ya nchini kwenu? Inaenda, tunasuasua, hakuna rapper wakali.
Rappers wapo. Rappers wapo tena nikwambie brother, tuna marapa wengi sana wakali. Wengi sana wakali, lakini tunapozungumzia ukali wa mtu na anafanya nini sasa kuendeleza alichonacho ni vitu viwili tofauti. Unaona? Kwa hiyo rappers wapo, ni ule userious wao sasa kwamba yeye mwenyewe anajichukuliaje. Lakini sisi tukimtazama tunamwona ni rapper mkali.
Ndio.
Aende ama asiende, lakini sisi tumeshagundua kwamba yeye ni rapper mkali.
Kwa mfano rapper gani ambaye unahisi huyu jamaa angekaza tungemuona kwenye levels za USA, walipo wakina sasa hivi, walipo wakina nani, wakina Nasty C. Mtu unaacha kupenetrate kwenu unaenda zaidi kupenetrate nje. Rapper gani ambaye unamuona katika level hizo angekaza kinoma noma? Ama labda anakaza atafute tu connection na ways ambazo zitamfanya pia awe mkubwa.
Yeah. Labda nilinani kidogo swali lako. Labda mi niseme kwamba mtu ambaye namuona mkali na nikitazama hasa safari yake naona kuna mtu mwingine kabisa ndani yake.
Yeah.
Yaani hapo baadaye atakuja kufanya wonders mpaka sisi wenyewe tutasema oh my god. Mtu kama Conboi, I say yule mnyama achana naye kabisa.
Kanabino. Hatari.
Yaani achana naye kabisa. Kwa hiyo mimi kila nikimsikiliza yule bwana naona kuna siku moja atakuja kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo ameyafanya. Sisemi kwamba anazembea ama hajafika popote, ila bado namuona kuna Conboi mwingine ambaye bado sisi hatujamuona bado. Yeah. Kwa hiyo ana kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho tunakiona sasa hivi.
Tuendelee kumpa time.
Tuendelee kumpa time of course. Ni kama Princess T tu hapa. Yeah, of course mpaka najiogopa yani.
Una makubwa mengi.
Yani inafika time mimi mwenyewe najifungia ndani nasema hivi mimi siwezi kujizuru kweli.
Hey, we mwenyewe. Na sawa, hiyo nimependa pia.
Yeah.
Ni vizuri kuendelea kujiona ni wa tofauti kinoma.
Of course, yeah.
Tukitokea, I mean, akitokea mtu anayesema mimi nataka tu rap Kiingereza peke yake ili tufanye labda ngoma iwe international, tutapita?
Rap ya Kiingereza peke yake hapana, siwezi kufanya Kiingereza 100%, yani mwanzo mpaka mwisho wa ngoma kwa Kiingereza siwezi kwa sababu sina hiyo elimu.
Yeah. Sina hiyo hapo, nimepapenda.
Lakini Kiingereza cha kuchanganya kama unavyoona, yeah, of course hivyo vitu vinaweza.
Tuende kwenye elimu. Kina oh my.
Lakini pia naweza nikapita na Kiswahili ambacho mi mwenyewe nikajua jinsi ya kukiweka, wewe mwenyewe ukasema oh my god, huyu Kiswahili, unajua zile, yeah.
Yeah.
Naweza nikakutengeneza wewe ukaona kama vile unamsikiliza mtu mwingine ambaye hazungumzi kibongo hapo. Si unaona kwa kaka yetu kama Lunya. Lunya anaweza akapita ukasema anaongea Kiswahili sawa na wewe ni Mswahili, lakini ile mikato yake wewe mwenyewe unasema yes, ili goma hata mzungu anasikiliza mzee. Yeah.
Nimependa. Umezungumzia kwenye mambo za elimu hapo, nimependa kinoma. Ni swali langu kwa watu wengi. Unafanya hip hop,
Yeah.
tuna elimu gani?
Mimi sijabahatika kusoma sana. Mimi nimeishia form 4 mzee.
Mbona umeenda sana?
Nimeishia form 4.
Umeenda sana.
Nimeishia form 4.
Ukaamua kucancel hapo, ukasema mimi ngoja niingie kwenye muziki tu kwanza.
Ndo uwezo wangu ulipoishia.
Uwezo wako. Sio uwezo wa wazazi.
Ndo uwezo wetu wote, tutafanyaje?
Wewe unaonekana ulikuwa hutaki kuendelea.
No, no. Huwa inatokea hiyo, inatokea.
Unajifeel tu hutaki kuendelea na shule.
Hapana. Sijui nikwambiaje, lakini nahisi pia kama ningekuwa na wazazi ambao wana uwezo wa kuniendeleza, ningeendelea.
Ungeendelea.
Lakini kwa level ambayo nilikatia pia, siwezi kusema lilikuwa ni jukumu la wazazi peke yao.
Tuna Paka Rasta anajiita Young Dar es Salaam, alafu tuna Young Killer.
Of course, Young D.
Hawa ni marappers ambao wapo kwenye same age naweza nikasema, na wenyewe wamekuwa wakitofautiana kinoma noma.
Yeah, true.
Kati ya hawa wawili unamwona nani mkali zaidi?
Kila, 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 kila.
Young Killer Dar es Salaam, Mwanza Mwanza.
Kama jina lake. Jina linajieleza, of course, yeah. Lakini sijasema Young Dee ni rapa mbaya, lakini ukisema nikutajie, nichague mmoja hapo, nitakutajia Killer.
Kwa nini Killer?
Basi tu kwa sababu wanafanya style zao ni style mbili tofauti, kwao nimeikubali zaidi ya Killer.
Mistari mingi, tafsida ndani.
Ana tenzi fulani hivi ambazo sio kila rapper anaweza kuziandika.
Kwa tukubali kwamba Killer mkali.
Of course, kwa mimi lakini.
Sawa, ni time ya bars. Tunaweza katema mistari miwili mitatu.
Yeah.
Tunapita kavukavu, nikupe hype ya hili biti. Nadhani tupite kavu watu wasikie.
Okay. Oh.
Okay, we are going to do this na Princess T.
Yeah.
So here we go.
Yeah. Yeah. Everywhere ukiniona swaga zangu hip hop, juu chini mwanzo mwisho pigo zangu hip hop. I talk hip hop, I work hip hop, kisha piga kodi zangu naona kama na paa. Alafu ukidis kwangu kesi, beef kwangu freshi, kitaka sababu we nifate kwangu Mbezi, ipo Kinyamwezi, mido mido tenzi, tatizo hip hop haimachi na wadwanzi.
Yeah.
It's your sister, yes me. Ayo mister, leave me, kutisha natisha, they don't even touch me, so kabla hujabisha, you better call me. Da ina siri nyingi sana unajua, da ina kili mimi sana najua, da bila kili mingi sana inaua, da utajua mengi sana ukikua. I'm strong woman, rich, perfect, not bitch. Boy una snitchi, oh wait I'm busy, hitting business so easy, big business so busy, hapa real name so Niki, hapa real life so kiki, hizi flow real sio za kutoa toa, hip hop ni real sio ya kuzoa zoa, napiga wide deal sio za madoa doa, na kama ni fake deal I'm the freezer utapoa.
Yeah. Ah, yeah.
Okay, my head uwezi pita kichwa changu, no way. Oh yeah, my head iko moto weka far away, my head nzito nzito, yeah we go we go, mdada niko Mbezi kichwa kiko migo migo, yeah migo migo, hey double double, hata usiponita utanisikia nipo nipo.
Hey.
Yeah.
Nakubali.
Yeah.
Ah, kweli nimekubali. You have something. Kuna kitu kizuri sana ndani yako.
Okay, thank you so much.
Nimesikia da, kuna mstari umesema da, da inakufanyeje?
Da. Da inanikubali mzee wangu.
Ah.
Inanikubali sana. Inakubali kwamba nina kitu.
Sawa, tunakaa Mbezi au tunakaa wapi?
Yeah. Mimi niko Kibaha kwa sasa hivi. Yeah.
Kwa kina Maarifa.
Niko kwa kina Maarifa of course. Ijapokuwa mishe zangu nyingi sana nazifanyia Dar. Yaani Dar ndo imekuwa kama kitovu cha kazi zangu kwa sababu producers wengi naofanya nao kazi wako huku, directors wengi naofanya nao kazi wako huku, kwa hiyo Kibaha ni makazi tu mzee wangu.
Hujafikiria kushift kwa sababu mishe zako nyingi zinafanyikia huku?
Yaani kitu ambacho pia nakifikiria kwa sababu sasa nimekuwa nakaa Kibaha lakini vitu vingi vinanihitaji nikiwa Dar. Ehe, kwao inakuwa inanikosti zaidi. Kwa hiyo kwa hapo baadaye tukiwa vizuri inshallah tuta drop mzee, tutaanguka huko.
Tutarudi huku.
Yeah.
Kuna ngoma gani ambayo umeshaifanya labda na msanii mwingine, anaweza kaa mkubwa au mdogo, unahisi ikitoka itakuwa balaa kinoma?
Ase ngoma nilofanya na Country.
Country Wizzy.
Yeah, ngoma nilofanya na Country ni ngoma ambayo naiamini sana. Yeah, naamini itachangia pia kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu kila nikizitazama hizi nyimbo, japo kuna zingine pia, lakini kwa hii na pia ukizingatia ndio project ambayo natarajia baada ya hii nitoe hiyo. Kwa hiyo naamini itanifungulia kitu fulani.
Itafanya fresh. That's great.
Yeah.
Kwa upande wa wanawake wamekuwa ni Naweza nikasema wapo wanaofanya hip hop lakini kama wako serious nayo.
Mhm.
Wameamini kwamba labda wasichana ni wachache sana kwenye upande wa hip hop.
Mhm.
Kwa hiyo ukifanya hip hop labda unaweza kusikilizwa ama ukaonekana wa tofauti, unajua bars zinakuwa ndogo na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Kwa upande wako wewe unafanya hip hop as business, unafanya hip hop kama culture, yani kwamba mimi hip hop nimesikia kuna ngoma yako inaitwa hip hop.
Mm. Yeah, na ngoma yangu inaitwa hip hop ndio.
Unafanya hip hop kama nini?
Mimi nafanya hip hop kama biashara. Ehe, lakini nisingeweza pia kuifanya kama biashara kama nisingeweza kuijua vizuri hip hop. Kwa cha kwanza naijua vizuri hip hop, kwa nikaona kwa nini nisiifanye kama biashara yangu. Ehe, kwa hiyo mimi ni mfanya biashara niseme. Nafanya biashara ya mziki. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye kuwekeza kwamba najitutumua sasa hivi kwa hiki ambacho nakitengeneza sasa, baadaye nije kuingiza. Ehe, nipate income. Kwa hiyo ni mfanya biashara ambaye kwa sasa nawekeza.
Unawaambia nini wanaojifanya wanafanya hip hop alafu hawana bars za kufanya mtu asikilize ngoma zao, especially ni wanawake?
Mm. Hip hop bwana sio kitu cha kukurupukia. Unatakiwa ukae utulize hasa kichwa ili uweze kuendana na mziki wenyewe unavyotaka. Kwa hiyo wajitahidi, wasifanye tu kwamba wanapenda, lakini wajitahidi kufanya kitu ambacho kitaonekana na kitaeleweka. Yeah.
Unaamini kwenye kutoka na kiki? Kwa mfano umetoa ngoma ukaona da, mbona kama watu hawanisikizi hivi, ngoja ngoja nimtonye Young Dar es Salaam, ndo mtu mwenye mikosho mingi sana, Young Die, ngoja tufanye kama tuna date,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
alafu tuwe na visa vingi kinoma mjini watujue, ukiwa na lengo tu la kupush kazi zako.
Mm.
Ushafikiria kitu kama hicho? Yaani ushafikiria kutengeneza kitu ili tu mziki wako uonekane, au ushaifanya?
Hapana. Hapana. Hiyo sasa itategemea na ukubwa unachokifanya. Maana unaweza ukazifanya hizo kiki, matokeo yake sasa watu wakakutambua zaidi kwenye kiki kuliko kile ambacho unataka kipushiwe na kiki. Unaona? Kwa hiyo kama unahisi una kitu kizuri, fanya kitu kizuri. Kizuri bwana, kizuri hakipigiwi debe, wanasema Waswahili. Sisi Wazaramo tunakwambia kizuri hakipigiwi debe. Kwa hiyo fanya mziki mzuri, sisi tutauona tu mzee wangu. Kuna dogo fulani, kuna brother fulani, sisemi dogo. Kuna brother fulani amefanya juzi, sijui anaitwa nani, nimemsahau kidogo huyu, hizi pesa zitanitoa roho nani?
Yeah, shampa.
Ehe, sidhani kama alifanya kiki yule bwana, lakini alifanya kitu kizuri.
Natoka.
Ehe, watu wakashtuka, huyu ni nani kwani? Kwa hiyo msingi mzuri ni kazi unayoifanya. Hizo kiki ni mambo mambo tu zingine ambazo tumejiaminisha tu wenyewe.
Wasanii sasa hivi kwenye management, ambao wapo kwenye management by the way, wanalalamika kinoma.
Mm. Yeah.
Tumeona pia kuna ugomvi, ama naweza kusema kuna vistori vinaendelea WCB kutokana na Rayvanny anataka atoke, alafu kumbe kuna mikataba ambayo bado waliingia haijaisha.
Mhm. Yeah.
Umeona vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Wakidai pia asilimia za msanii anayechukua kwa upande wa Tanzania ni zinakuwa asilimia kubwa kwa bosi kuliko kwa msanii, wakiamini kwamba msanii ndo anafanya kazi kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa upande wako unaona, kwa mfano ukiingia mkataba na mtu akasema tufanye kazi Princess T, utatamani kufanya naye kazi kwa 100% akupe asilimia ngapi?
Mm. Mm. Itategemea kwa sababu hayo sasa itakuwa mazungumzo ya kibiashara.
Sio ndo nyie mwanzoni, kwa sababu unaanza unasema mi hata ukinipa 20% mi fresh, alafu ukatoka ukaanza kuzungumza mengine.
Mm. Hapana. Of course iko pia kinatuumiza wasanii ambao bado tunatafuta pa kutokea. Ehe, sasa unajikuta wewe kila kitu unaitikia tu, kila kitu unasema ndio. Lakini baadaye sasa unapokuwa umeshapata jina ambalo ulikuwa na kiu nalo, sasa unakuja kuona kama vile maslahi madogo. Kwa hiyo kwa mimi nitazungumza ni kama leo napata mtu wa kusimamia kazi zangu, nitazungumza naye kwamba anazisimamiaje kwanza.
Ili nione huyu bwana hata kama anaumia, anaumia kwa kiasi gani. Alafu na mimi nikikompare na ninavyoumia hapa, maumivu yetu yako kiasi gani, ama kutumika kwetu kukoje. Nani anatumika zaidi, ama tuko sawa sawa, sasa tuna deserve kupata sawa sawa, ama ni vipi, ama huyu apate asilimia ngapi. Kwa hiyo nafikiri naweza nikakujibu wewe, nikakujibu shortly, alafu ikawa bado haijakaa, lakini kama nikikaa meza moja na mtu huyu ambaye tunataka tufanye kazi, nafikiri nitakuwa na mengi zaidi ya kumwambia.
Tumeona kuna marappers kibao. By the way, naweza kusema rappers kibao kwa mimi ninavyoona. Kutoka kama Chemical, I mean kama Fifi katokea Arusha, kama Rosa Ree Arusha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukija kwa mfano nani tena mwingine ambaye anafanya vizuri kwa upande wa kike, hao niliokutajia.
Chemical katokea wapi?
Chemical sijafahamu ametokea wapi.
Chemical nafikiri mtu wa Kilwa, sijui, sina hakika sana, lakini
Kiru, right? Wewe umesema ni Mzaramo, Dar es Salaam.
mimi Mzaramo nje ndani.
Hii nilitegemea utaimba singeli labda Bongo Flava. Ndo mahadhi yenu.
Bongo Flava kama nilivyokuambia, nipo pia kwenye Bongo Flava.
Unafanya Bongo Flava?
Ingawa mziki mama ninaofanya ni hip hop.
Bongo Flava nyimbo gani umeandika? Kuna zipo umeandika?
Of course zipo nimeandika, lakini sasa
Tunaweza tukavujisha hata kimoja hivi. Slow tusikie sauti iko.
mi ni rap hapa ili nikuonyeshe uwezo wangu wa rap, kwa sababu mimi nimejitangaza zaidi kama female rapper.
Kama female rapper.
Ndo mziki mama ninaofanya. Kwa hizo zingine nataka zije kama surprise.
Tuzipe kwanza muda.
Yeah.
Okay, nakubali. By the way, time yetu pia imeenda. Kitu gani ambacho unatamani nikuulize sijakuuliza? Ama tukijue kutoka kwako?
Kitu ambacho natamani sana watu wajue kutoka kwangu, apart from maisha yangu ya kimuziki, Princess T ni mtu mwingine kabisa.
Mtu aina gani?
Mi bwana ni mtu ambaye nina lifestyle ya kiungu ndani yangu. Nikisema kiungu sijui.
Yaani kimungu mungu, yani Okay.
Nina hofu ya Mungu, nina hofu ya Mungu zaidi.
Huyu rapper aina gani?
Unaweza, of course nina hofu ya Mungu. Tena mimi nikitoka kwenye hizi mambo za music, labda studio, ama nikiwa siendi show ama kwenye interview, nikiwa tu nyumbani, muda wangu mwingi sana natumia kwenye kufanya ibada, kuzungumza na Mungu wangu, kwa sababu naamini katika Mungu, naamini katika mitume wake.
Yeah.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Lakini ukinitazama kwa mazingira ya nje unaweza ukanitafsiri vingine kidogo, lakini naamini sana katika, nafikiri ningekuwa siko kwenye hizi sanaa sanaa, ningekuwa na utumishi fulani hivi kwenye upande wa dini.
Yeah. Wacha.
Kwa ni mfanya ibada mzuri sana na naamini katika Mungu, naamini nina hofu ya Mungu sana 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 sana.
Nakubali.
Yeah.
Princess T bwana, na hofu ya Mungu though anafanya hip hop, ni mwana hip hop mzuri.
Yeah.
Nimekwambia pia unaweza kutazama kazi yake sasa hivi kupitia YouTube Princess T, na anapambana na Beka Title. Utampata hapo. Hii hapa ni Maskani Janja, mimi naitwa Lisike, niko na Princess T. Princess T unatumia hivyo hivyo Instagram?
Yeah, Instagram princess_t_music, princess_t_music, YouTube Princess T Music.
Yeah, utampata hivyo.
Kwenye platform zingine zilizobaki Princess T Music pia.
Sawa. Nyuma ya kamera D Adeleke, mimi naitwa Lisike. Subscribe Bongo Plus TV, lakini pia tufollow pale Instagram Bongo Plus TV personal Lily CK. Thank you for your time.